Usiku wa Kifo. Mwaka 1948 katika mji mdogo wa Amityville, New York, familia DeFeo ilifariki kwa njia ya kutisha sana. Usiku wa Novemba 13, mwanafamilia Ronald DeFeo aliwaua wazazi wake wawili, ndugu zake watatu na pia dada yake kwa risasi. Hali hii ya kutisha iliwashtua wenyeji wengi sana wa Amityville, lakini mambo yalipora zaidi wakati wa familia nyingine. Familia Lutz ilipohamia nyumbani humo miaka miwili baadaye. Familia Lutz iliporipoti matukio yasiyoelezeka ya kutisha sana ndani ya nyumba hiyo, basi hawakujali jambo hilo. Kuanzia sauti za ajabu, harufu mbaya hadi viumbe wa kivuli, viti vyenye kuhama peke yake na matukio mengine sana ya kutisha. George Lutz, mkuu wa familia hiyo, alieleza jinsi alivyohamia akihisi kuwashwa kila siku saa 3:15 asubuhi. Saa ile ile ambao DeFeo alikuwa amewaua familia yake. Alipoelezea pia jinsi alivyoona kivuli cha mwanamke mzee kikienda kuzunguka nyumba yake na jinsi ilivyosikika sauti ikimuita jina lake kutoka katika ghorofa ya juu. Familia Lutz iliondoka nyumbani humo baada ya miezi michache tu kutokana na matukio haya ya kutisha, wakidai ya kuwa nyumba hiyo imekuwa na roho mbaya na ina nguvu mbaya kabisa. Hadi leo historia ya nyumba Amityville imekuwa ikisimulia hadithi nyingi sana za kutisha, ikionyesha jinsi roho za watu walivyokufa zinavyoweza kuathiri watu walio hai. Hadithi hii ya kweli imekuwa ikisimulia kwa vizazi vingi sana na inatuonyesha ni namna gani uwezo wa giza na jinsi ilivyojulikana unaweza kutishia amani na kutuvuruga. Ingawa hadithi za Amityville hazikuthibitishwa kabisa, zikabaki kuwa mojawapo ya hadithi zenye kutisha hadi zaidi ya historia ya dunia. Ili kupata habari nyingi zaidi, usisahau kusubscribe, kushare, kucomment na kulike channel yetu.